Sijafurahia kwa Gachagua kutumwa nyumbani hata. So mi naweza furahia kaa seneti tu msaidie tu arudi tu, mi nitakuwa tu sawa. Sijafurahia MPs kumpeleka hata nyumbani hata. Mi naweza tu furahia Gachagua akiwa tu vice president kama kawaida. Naona mi Gachagua ako tu sawa kwa pande ya kazi yake. Acha tu endelee na kazi.
Nataka kusema ya kwamba mambo ya Gachagua vile ameimpeachiwa, mimi sijafurahia juu hawajafanya vizuri, juu walianza vizuri na Ruto. Wangeacha waendelee na kazi mpaka wamalize hata hiyo miaka 5, ndio wananchi waamue kama ataenda nyumbani ama haendi. Ilikuwa Senate wamrudishe, wasimuimpeach. Maoni yangu ni hiyo.
Wabunge jana walikutana na ile maneno yote waliongea, Wakenya tuliweza kuwasikiliza. Na wakati walikuwa wamelete hilo motion kwa members ama kwa public, wananchi wa Kenya waliweza kukataa lile jambo kwa sababu waliona halifai. Na kulingana na vile walikata hiyo kauli, according to the constitution ya Kenya inasema power belongs to people, na ikiwa tunaona walitumia nguvu kukosa kufanya vile wananchi waliwatuma. Sisi tuliwatuma katika kazi waende waangalie mambo ya elimu, waangalie mambo ya kilimo, waangalie hali ya mazingira na waangalie mambo mengine ambao wananchi Wanjiku waliwatuma. Lakini surely kwa miaka hiyo miwili na ile kazi ati wamefanya mizuri ni kumuondoa Rigathi wa Gachagua. Sisi wananchi wa Kenya tunaomba jambo hili moja kwa Senate. Naona Senate wanaweza kuwa ni watu ambao wanaweza angalia kesi mzuri kuliko wabunge. Pia judgment waweze kuangalia lile jambo, kwa sababu vile wabunge walikata lile jambo ni wanaonekana wako na maneno yao, lakini wangeangalia ground. Kwa hivyo maneno yetu tukuwa wana Kenya, nikiwa ndani ya ofisi yetu ya Mau Mau katika sehemu ya Narok, maneno ni haya. Wabunge tulisikia maneno yao, na wakati huyo rais deputy wetu alikuwa anajiongea, surely Sunday ali apologize. Na according to the Bible, yeyote yule atakayeomba msamaha, Biblia inasema ya kwamba atasamehewa, na yule ambao hatasameheana hana haki ya kusamehewa naye pia. Kwa hivyo wabunge wakati walikuwa jana na Excellency wetu akajiongea kwa ile maneno inafanya afukuzwe katika ofisi. Sisi wana Kenya tuliyasikiliza na haiwezi toka ndani ya moyo yetu ya kwamba ikiwa aliongea na wale wabunge 291 wakaweza wenyewe kupatiwa nafasi ya kujiongea, lakini hawa 44 walikatazwa kuongea. Kwa nini? Ikiwa hakukuwa na mpango umepangwa wa kuondoa Rigathi wa Gachagua. Sisi tunasema maneno haya, kuondoa Rigathi sio suluhisho, na hakuna jambo mumefanya hapo. Sisi kazi yetu tukiwa Wanjiku ni kazi gani wabunge sisi wenyewe mumetufanyia kwa huo muda wa hiyo miaka miwili na kinafanya ambao imepita? Jambo ni hili na mnastahili kuelezwa ukweli na Wanjiku ya kwamba sisi katika hii miaka ama ile kazi tumewapatia kwa miaka 5, tutakuja kuiangalia ya kwamba mumefanya kazi ama hamukufanya. Kama hamutakuwa mumefanya kazi, mutapumzika. Kama mumefanya, mutaendelea. Kwa hivyo tunajiomba Senate, sababu sasa hii kesi inaelekezwa kwenu. Nadhani nyinyi mnaonekana muko na uzima wa moyo wa kusikiliza sauti ya Wanjiku ile anasema ni anasema nini, lakini msifuate vile wabunge walisema Kwa sababu wakati walileta stakabadhi katika kaunti zote ili tuweze kusema no or yes, walikuja na mchoro mwingine na stakabadhi ambazo hazikukubalika na wananchi wa Kenya, na tukakataa jambo lile. Na jana wakati wa ile motion, surely hawakulete zile stakabadhi walikuwa wametuletea katika mashinani. Walileta maneno mengine na wanatumia nguvu kuongea maneno ambao ni ya aibu mbele ya watoto. Kwa hivyo hayo yote tumeyasikiliza, na si hiyo kazi tumeenda kuwapatia sisi. Siliwapatia kazi muangalie mambo ya elimu, muangalie mambo ya mazingira, muangalie mambo ya kilimo. Lakini mpaka mashule watu tu ni makelele, kwa sababu hakuna kazi mulienda kufanya. Jambo la kumalizia langu ni hili. Rigathi wa Gachagua, yeye ndiye amekuwa amesimama na watu wale waliopigania uhuru wa nchi hii, na walikuwa wamepanga na president ya kwamba watalipa fidia ya wale watu ambao ni descendant waliobaki wa watu wa Mau Mau. Kwa hivyo ombi langu kwa Wakenya wote ni hili, kwa Mau Mau, wasikate tamaa kwa sababu Gachagua anapigwa ama Gachagua ataondoka. Jambo lile liko na mtafaidika na mtakaa maisha mazuri nyakati zenu za baadaye. Asanteni.